Ugumu wote hadi sasa kwa Feisal kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba?
Ugumu upo.
Ugumu uko mahala gani?
Ugumu upo kwa sababu hakuna sajili yoyote ya mchezaji mkubwa alafu mwenye mkataba kama Fei ambaye atasajiliwa kiurahisi. Umeelewa?
Ndio.
Lazima ugumu uwepo, ila huo ugumu inabidi ulainishwe, upakwe grease
Kidogo hivi.
Kwa hiyo kuna grease fulani hivi ikipakwa, hata kama kukiwa kuna ugumu mambo yanakuwa mepesi.
Ndio.
Mimi naamini ugumu uliokuwepo sasa kwa Fei kutoka Azam kwenda Simba hauzidi ugumu ule uliokuwa Fei kutoka Yanga kwenda Azam. Unakubaliana na mimi au unakataa?
Bwana, ule ugumu wa kwanza kutoka Yanga kwenda Azam ulikuwa mgumu ule.
Mtifuano mpaka mixa sukari chumvi ikatajwa humo. Nakuza swali, ugumu wa Fei kutoka Yanga kwenda Azam na huu kama sasa hivi kutoka Azam, wepi unaona kipindi ugumu ulikuwa wapi?
Azam kwenda Simba. Ugumu ulikuwa mwanzo bwana.
Sababu mwanzo watu hawataki hela, hawana sijui cha kuingiza nini, hawataki nini.
Mwanzo bwana.
Lakini sasa hivi Simba anaweza tu akaenda kwenye mkataba wakavunja, wakaweka hiyo B 2.6 wakamchukua mchezaji.
Sasa si ugumu unakuja ile issue ya kusema kuna fedha iende Jangwani pale ndiko ambako
Hiyo sasa wanalipa Yanga na wanalipa Azam.
Wanalipa Azam.
Yaani kwa mfano Simba kama ndio kaenda tu labda akafuata mkataba akatia B 2.6, wale Azam ndo wanawapa Yanga B yao, wanabaki na B.6.
Okay.
Sasa ikiwa kwamba hiyo maanake bilioni 2.6, si ndio? Na mchezaji anataka B moja, inakuwa jumla bilioni 3.6. Yaani bilioni 3 na milioni 600, maana point sita tena hii na milioni 600, si ndio?
Ndio.
Young Africa wamemsajili nani Ibrahim Toure kwa bilioni 3.9. Shalulile bilioni 2.4 kama so mbili. Sasa wewe kutoa kwa Fei 3.
Okay.
BongoZone Media, tunazungumza na dunia.